Rueben Kigame amezindua manifesto yake kwa Wakenya licha ya tume ya IEBC kutompa kibali cha kuwania urais. Kigame kwa manifesto yake aliwaahidi Wakenya iwapo atachaguliwa kuwa rais wa tano wa Kenya, atashughulikia gharama ya juu ya maisha nchini na serikali yake pia itamaliza ufisadi. Wairimu Wasike na taarifa hiyo kwa kina.
Again to the launch of Reuben Kigame's manifesto.
Ikiwa imesalia siku 31 uchaguzi wa Agosti 9 ufanyike, mirindimo ya kisiasa inaendelea kushika kasi nchini. Mgombea wa kiti cha urais Reuben Kigame amezindua manifesto yake kwa Wakenya huku akiahidi iwapo atachaguliwa kuwa rais atapunguza gharama ya juu ya maisha nchini, ataboresha usalama na atakuza taasisi ya afya nchini.
6, we will hire 12,000 trained health practitioners within the first 6 months of being in office. If you are trained in health, you will be employed by our government. 7, we will embark on a humane process of removing every child and family from the streets and repatriate them to families or housing them in government-sponsored institutions and those run by charities.
Aidha, Kigame alitumai kuwa mahakama itampa haki anayotarajia ili tume ya uchaguzi ya IEBC impe kibali cha kuwania urais kwa uchaguzi wa Agosti 9. Kigame pia alidokeza kuwa tume ya uchaguzi ya IEBC imemkosea heshima na kuwa si ya kidemokrasia.
I stand as a presidential candidate that has been maligned, a presidential candidate that had temporarily slowed down by the Independent and Electoral Boundaries Commission, IEBC. And so I launch this manifesto in limbo. I am in between two positions. I was running well, having launched my presidential journey 1 year ago, exactly on Saba Saba Day, until Chebukati happened, until IEBC, with the wisdom given to it, thought that I should not be on the ballot.
Wairimu Wasike, LOOK UP TV.